Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania TALGWU wamesisitizwa kufanya kazi kwa ubunifu na kutoa huduma bora kwa kuwa na nidhamu ya utekelezaji wa majukumu yao ikiwa ni pamoja na kudumisha amani kazini. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa chama hicho ndugu Tumaini Nyamhokia leo Disemba 11 mwaka 2023 jijini Dodoma wakati akifanya ufunguzi wa kikao cha wanachama hao kilichobeba dhima ya kutathmini mwenendo wa chama hicho.
Vikao vya aina hii vinatukumbusha tusifanye kazi kwa mazoea. Usisahau, siku zote kazi inafanywa kwa ubunifu kulingana na matukio yaliyopo katika siku husika. Msisahau pia asilimia zaidi ya 95 au 98 ya wanachama wenu wanatoka kwenye serikali za mitaa. Kwa Kiingereza tunaita local government. Kiingereza ndio kilitangulia alafu ikaja Kiswahili, si ndio? Tukisema tuitafsiri moja kwa moja local government maana yake ni nini? Serikali ya kienyeji kienyeji, si ndio? Na ndivyo tulivyo kule kwenye halmashauri. Unaamka asubuhi una ratiba yako, ukifika unakuta unaambiwa hapana, mnatoka wote kwenda kwenye kata fulani, kuna shida kule, diwani amehitaji wote twende kule. Mnaamka kwenda, mnafika asubuhi mnakuta kuna timu kutoka mkoani imekuja kutembelea halmashauri, ratiba zako zote zinavunjika, si ndio? Mnaamka mnaambiwa kuna kamati ya bunge ilikuwa inaenda wilaya nyingine, wameamua waanzie huku kwenu, ratiba zako zote zinavurugika. Ndio maana tunaitwa local government. Always tuko kwenye ad hoc. Siku zote tunafanya kazi ambayo ni ya kushtukiza, na mara zote tunatakiwa tuwe tayari kwa kazi hizo. Ndio maana mko hapa leo.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho ndugu Rashid Mohamed Mtima amebainisha kuwa uthubutu, kujitambua, weledi na mifumo bora ya kurekebishana kama nyenzo muhimu katika kuongeza kasi ya utekelezaji wa majukumu.
Dodoma kwa muda wa siku mbili kufanya mkutano wa wafanyakazi wote wa chama. Tunafanya mkutano wa wafanyakazi wote wa chama, kwa maana kada zote, taaluma zote zilizoko kwenye chama kutoka mikoa yote Tanzania iko hapa sasa Dodoma kwa kikao cha siku mbili. Kikao hiki ni kikao ambacho kiko tunakifanya kila baada ya miaka mitatu. Kinaendana na maandalizi ya baraza la wafanyakazi ndani ya chama ambalo ni hitaji la kisheria. Sheria ya ajira na mahusiano kazini na sheria inayosimamia majadiliano sehemu za kazi. Kwa tunakutana katika kuunda baraza la chama chetu la wafanyakazi ndani ya TALGWU. Lakini kikao ambacho tunakiita baada ya miaka mitatu kwa wafanyakazi wote kuangalia tulikotoka na tunakoenda, kwa sababu inahusisha wafanyakazi wote kada mbalimbali, yale ya jumla ndio tunayapa nafasi, tuone tuna changamoto gani zinawagusa watumishi, kwa sababu wao ndio wanaofanya shughuli za kila siku za chama taifani, mikoani mpaka wilayani. Kwa tunaongea nao, wao wanawaambia uongozi masuala ya msingi ambayo tunafikiria tunayapitia na tunaendaje huko mbele. Lakini katika vikao hivi wakati wote tumekuwa tukijumuisha mafunzo, kwa sababu wafanyakazi wetu wako kada mbalimbali, tunatoa mafunzo yanayolingana na namna ya kuboresha utendaji wao katika kada zao. Wanakutana madereva, lakini tunawaita watu wa usalama barabarani, wanawapa mafunzo kuhuisha utendaji wao wa shughuli za kila siku.
Wako watu watunza kumbukumbu, tunawaleta watu ambao wanasimamia kada yao ili kuweza kuweka misingi ile ya utendaji wake wao wa kazi. Hili linatusaidia kuwajengea uwezo na kuwapa weledi kwenye kufanya kazi zao. Na kama swala ambalo nakwambia kwamba tunalifanya kila baada ya miaka mitatu, inakuwa kama tunakuwakumbusha masuala ya msingi kwenye kazi zao na kada zao. Lakini sisi mnajua ni chama ambacho kinaongoza association, muungano wa watu. Lakini muungano huo ukizungumza taifani mpaka wilayani, wanaosimamia ni hawa. Na muungano wowote, association yoyote inahitaji swala la itikadi, kujenga misimamo, kujenga ideology, yani kuwapa watu kuijua hamasa, kujenga hamasa. Kwa ni eneo ambalo na sisi tunalitumia kuwafanya wafanyakazi wote wawe pamoja kihamasa, ili watuweze kutransfer kile tunachokiona au tunachokitengeneza hapa kiende mpaka kwa wanachama kule, kwamba wanachama waweze kutambua chama chao, waweze kuwa na hamasa na chama chao, watambue nini kinafanyika ndani ya chama, ili haja yao ya wao kujiunga kwenye wao wafanyakazi waweze kuiona moja kwa moja. Kwa tunapokutana na hawa watu nchi mzima, tunatoa hiyo nafasi, tunawajengea uwezo, tunawajengea hamasa, tunawajengea ule uwezo wa kuwa pamoja, kwa sababu sisi kama chama uweze kujenga hamasa na watu wawe pamoja, lazima kuna vitu ambavyo lazima uvijenge, kuwe na transparency, kuwe na usawa, kuwe na fairness kwenye shughuli zetu, ili kila mmoja aone kwamba mimi ni sehemu ya TALGWU. Kwa hilo ndo ambalo tunatarajia tulifanye ndani ya siku mbili hizi, leo na kesho, tukikava kama nilivyosema maeneo yale ya msingi ya maeneo yao ya kikada, kuwapa mafunzo kidogo, kufanya tathmini kidogo ya masuala ya nyuma, kuona tunaendeleaje mbele, kujengeana hamasa ili tuende kwa usalama zaidi. Kwa leo na kesho mpaka kesho kutwa jioni tutakuwa na get together jioni, tukae tuwajengee hamasa, waende wakahudumie ipasavyo wanachama wetu kule maeneo ya kazi katika halmashauri zote zilizoko nchini, katika majiji yote yaliyoko nchini, katika nasema halmashauri za majiji, wilaya, kote mpaka kule kwa wananchi kabisa, kwa watendaji wa kata, manesi kule kwenye mazahanati, ili wanachama wetu wakitambue chama na wawe na hamasa na chama chao. Kwa hiyo haya ni masuala ya msingi ambayo tutaka. Ili shughuli ziende vizuri lazima watu wote wazungumze lugha moja. Kwa hiyo kiongozi pale alikuwa anamuonya kumwambia kijana kwamba TALGWU yetu si ya namna hiyo, na bahati nzuri ni mwajiriwa mpya, kwa tuna nafasi ya kumtengeneza. Na hata mwenyekiti alivyosema pale, nilikuwa nimeshaanza kuchukua hatua kama mtendaji mkuu wa chama kuhakikisha kijana huyu tunaendana naye kama chama kinavyotaka.
Kwa maana hiyo ataendelea na majukumu.
Yule ni kiongozi wa wilaya. Kwa mimi kama mtendaji mkuu ndio ninajua namna ya kuenda naye, kwa sababu pamoja na matamko yote ana haki zake za kama utumishi. Tunachoitaka tu kumtaji ni kumrudisha kwenye line, ili kama nilivyosema objective yetu ya kuwepo kama chama cha wafanyakazi, yeye awe sehemu ya kufikia hiyo objective, kwa sababu tunaona mwenendo wake hautupeleki kutimiza malengo yale. Lakini kama unavyojua katika mazingira yote ya kazi tutachukua, kama tukiona hauji tunakaa pembeni ili kutimiza majukumu, lakini sio kwa maana kwamba pale iliyotamkwa ni moja kwa moja ana kazi. Hapana, haiko hivyo. Kwanza nadhani tusichanganye. Sisi hatufanyi kazi kwenye halmashauri. Sisi watumishi wa halmashauri.
Kwenye mikoa.
Mwenyekiti alikuwa anaonya yani kwa maana sio tabia ambayo ipo, kwa sababu sisi tuna taratibu zetu. Transfer fedha kwenda kwenye mkoa, iko fedha maalum kwa ajili ya mkoa ya mafuta, fedha maalum kwa ajili ya posho za watu. Kwa mwenyekiti anataka watu wasiende huko. Mwenyekiti watu anataka watu wasiende huko, kwa sababu sisi kama wanadamu tunazo nafsi zetu, tunazo tamaa zetu. Kwa alikuwa anawaonya makatibu wa mikoa tusiende huko, kwa sababu hatujawahi kwenda huko katika hiyo level, na ndio maana shughuli za chama zinaenda vizuri na hakuna shida yoyote. Sisi kama chama cha wafanyakazi, uwepo wetu kwenye sehemu ya kazi ni uwepo wa kazi, na tunatambua sisi ni chama cha wafanyakazi kinachotoa huduma kwenye sekta ya serikali za mitaa. Katiba yetu ya nchi imesema kwa nini serikali za mitaa zipo. Ziko kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi. Lakini serikali haiwezi kupeleka huduma kwa wananchi moja kwa moja, lazima itumie nyenzo. Nyenzo ndio sisi wafanyakazi, kwamba ili iweze kupeleka huduma kwa wananchi ndio ikaajiri.
Ikaajiri sisi maafisa mpango miji, maafisa kilimo, wauguzi, ili kupeleka huduma kwa wananchi. Sisi katika kusimamia sasa, kuhakikisha wakati tunapofanya kazi haki zetu ziende vizuri, tupate nafasi ya kukaa vizuri na mwajiri. Hatuwezi kwenda mmoja mmoja, ndio tukajiundia chama. Dhamira yetu ni kutimiza objective za kwanza zilizopo za kikatiba, kwamba sisi kama wafanyakazi tuko pale kwenda kutoa huduma, lakini wakati tunatoa huduma haki zetu za msingi zipatikane. Wakati tunatoa huduma haki zetu za msingi zipatikane. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyakazi wote wa nchi walio kwenye sekta ya serikali za mitaa, tufanye kazi. Tufanye kazi ya kuwahudumia wananchi. Tunaona ukipita maeneo mbalimbali kwenye mawilaya, vituo vipya vya afya vinajengwa, zahanati nyingi zinajengwa. Yale ni maeneo ambayo nchi imeamua kupeleka huduma kwa wananchi. Sisi ndio tulioko kwenye vituo vile vya afya, kwenye zahanati zile, kwenye hospitali zile, kupeleka huduma kwa wananchi. Hebu twende tukawape huduma hizo kwa weledi. Twende tukatimize lengo la kuundwa kwa serikali za mitaa, kupeleka huduma. Pale inapoonekana kuna jambo halijakaa vizuri kuhusu haki zetu, tunayo mifumo ya kusimamia. Na ndio maana sisi kama chama tupo. Kwa sisi kama chama tunaona yanayotendeka na serikali, tunaona huduma zinavyoenda kule, na sisi tunafarijika na tunapenda, kwa maana leo kikijengwa kituo cha afya, wakiajiri wanaongeza idadi kwa wanachama wetu, chama kinaendelea kugrow. Kwa lazima tuwe sehemu ya kuhakikisha kwamba zile huduma kule zinakwenda. Lakini wakati huduma zinakwenda, haki zetu za msingi zinatekelezwa. Kwa ni hivyo tu. Ya, ni kweli kabisa. Mimi nimeingia kwenye hiki chama kwa nafasi ya katibu mkuu mwaka 2016. Hatukufanya kazi ndogo kuona mwanachama wetu hata kama akikosea, taratibu za kutoa adhabu zilizoundwa, zilizotengenezwa na serikali zinafuatwa. Tulifanya kazi kubwa sana. Tunaona kuna improvement na tunaona serikali imetuelewa to some extent. Ni viongozi wachache sana wa kisiasa leo wanaokurupuka kuadhibu kinyume na taratibu wanachama wetu. Kwa hiyo tumeona, tuelewa. Na sisi hiyo ndio imani yetu, kwa sababu sisi ni wanadamu. Leo inawezekana kabisa huyo mwanachama wetu amekosea, lakini kwa sababu amekosea na wewe kiongozi unakuja unamwadhibu kimakosa, yeye analalamika zaidi makosa yako badala ya kuchukua nafasi kujirekebisha kwa ile kosa alilofanya. Kwa sababu mbele ya machoni mwa watu hamna mtu ambaye yuko tayari kupata aibu. Kwa yeye kwa sababu amekosea, ukimwadhibu kinyume na taratibu, ataanza kulalamika wewe kukosea taratibu, badala ya yeye kukaa na kujitathmini kuona kwamba kosa lake alilolifanya asirudie tena. Na hiyo inakuwa katika harakati zake za kufanya asionekane kwamba anakosa, anatambua kosa la kuona kukosea kwanza katika kumwadhibu badala ya ku. Kwa hiyo tuliiambia serikali kwamba ili tuweze kurekebisha huu utumishi wa umma tufuate taratibu. Kwa sababu aliyekosa amekosa tu. Aliyekosa amekosa tu. Tutumie taratibu ili tutende haki. Na ninaamini mwanadamu mwenye akili timamu, na kama tunavyojua kwamba watumishi wote wa umma wameenda shule, wanasema lazima tunaajiri mtu mwenye akili timamu. Inapofikia hatua unamweka kwenye engo kwamba kweli huyu amekosea, pande zote amekubali, anaweza akabadilika. Rather than unapokosea wewe kiongozi na yeye akalia na wewe unapokosea, badala ya kujitathmini yeye kwenye matendo yake. Tunakuwa hatubadilishi utumishi wa umma, tunatengeneza utumishi wa umma ambao wa kulalamika lalamika, kwa sababu hata aliyekosea anaanza kulalamika wewe ili afiche madhambi yake. Lakini kama amekosea na ukafuata taratibu ukampeleka kabisa akakubali amekosea, tuna imani atakuja kujitathmini mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kuna improvement kubwa sana. Tuliona kipindi kile mzee Mkuchika yuko nani, Mheshimiwa Mkuchika yuko waziri pale bungeni alitoa tamko la kukataza viongozi kutoadhibu kinyume na taratibu. Tumeona zipo nyaraka za serikali ambazo zimetolewa kabisa za ndani za kuambia viongozi wa kisiasa kufuata taratibu katika kuadhibu. Kwa tunaona kumetulia sana. Kama kuna maeneo ambayo yanatokea machache machache yapo, na sisi yakitokea, kwa sababu sisi ndio watetezi wao, watetezi tunao wajibu wa kuingilia kati na kuona tunarudi kwenye taratibu zile ambazo tumekubaliana. Kwa sababu kwa maana ya serikali sijaona tamko la serikali linalohimiza hilo. Ni makosa ya kiongozi mmoja mmoja wa kisiasa. Kwa lazima tuyafanyie kazi. Si sahihi ni matumizi mabaya ya teknolojia.
Silindi makosa yanayorekodiwa na ninapinga mfumo. Kwa sababu mtu akikosea, sisi ni wanachama wa chama chetu na tunayo mifumo. Manesi wako wawili ofisini, mwenzake ana misbehave, hana nafasi ya kumshauri, hana nafasi ya kumshauri na kumrekebisha. Anaona yeye ameshinda, aje kwenye chama. Sisi tutapenda sana kupokea masuala yale ambayo tunafikia tunawajenga wanachama wetu kabla hawajapata shida. Tutawaita kwenye matawi, tutaongea nao, tutatengeneza mfumo ambao masuala hayo hayawezi kutokea. Kwa maana tukifanya hivyo tunapa nafasi ya kurekebika. Inawezekana wakati mwingine mtu anafanya kwa hisia tu za mara moja, kukurupuka. Tunajua wanadamu tena tuna mihemko, lakini tukikaa naye tukimwelimisha, inawezekana tukawa tunamjenga mtumishi yule ambaye inawezekana katika huduma zake za msingi anafanya vizuri tu, lakini kosa dogo tu ambalo labda kwa mhemko amekosea, likienda public linaweza likabeba tofauti ndani ya serikali yenyewe, ikatoa adhabu ambayo haimrudishi kazini, lakini hata jamii ikamwadhibu mtu ambaye inawezekana kabisa kwamba ni tegemeo letu kubwa kwenye kuwasaidia wananchi kwenye operation, kwenye mambo mengi. Kwa tunahitaji kutumia busara kubwa sana. Yale ni matumizi mabaya ya teknolojia na nadhani hayatakiwi kwenda. Sisi kama chama, kwa wanachama wetu tunawaomba wasiende huko. Tunayo mifumo ya kurekebishana ili kazi zetu sehemu za kazi ziweze kwenda vizuri. Kwa kosa lolote lile ambalo linafanyika kwenye utumishi wa umma, miongozo imetolewa namna ya kulishughulikia. Kwa pale mtu kiongozi ambapo labda atafanya kinyume na miongozo, sisi kama chama tuko mbele kusimamia. Hatutetei ovu lile, tunataka taratibu zifuatwe, kwa sababu tunaamini taratibu zikifuatwa inawezekana onyo la kusaidia utumishi wa umma ikawa zuri zaidi kuliko pale ambapo taratibu zinafanyaje.
Hata hivyo, kikao hicho cha siku mbili kinachopima maadhimio na malengo aliyojiwekea kama chama kinatarajiwa kutamatika kesho. Langu jina Debora Munisi, mwandaaji wa taarifa hii ni Fadhili Komba. Nikusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.